Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, jambo la kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siha na uzima, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida leo tuko Buyenzi, barabara 19 namba 22, Masjid At-Tauhid. Mashallah, mashekhe zetu Allah walipe kheri, bado wanaendeleza mwendelezo wa durus ambazo zinagusa sana manhaj salaf salih, mwenendo ambao tutangulia walivyoishi katika Uislamu wao na Uislamu pia. Kwa hivyo alhamdulillah, ukitaka mengi zaidi endelea kwanza kabisa kusubscribe na kushare na kulink ili kila siku uwe unajinyakulia faida kupitia durusati, aidha kupitia faida ambazo zinapatikana kupitia channel ya Rais TV Nuru Islam. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tuko Buyenzi hapa na mashekhe baada ya salatul magharibi. Tulikuwa jana Buterere, alhamdulillah, na darasa hizo zikawa ni nzuri zaidi. Kwa hivyo tunamwomba Allah tujalie kheri na baraka, na hivyo hivyo atuwekee mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kumwezesha kijana wetu kutoa darasa ambalo lina manufaa kama kawaida, darasa la Jumapili hapa kuwasomesha watu fiqh, mafunzo ya dini ambayo yanatoka kwenye kitabu chake Allah azza wa jalla na sunna za Mtume kupitia fahamu masahaba. Inshallah tuna shekhe wetu tumeshiriki naye vile vile leo, Sheikhe Abubakar Misigaro, itabidi aje inshallah aendeleze darasa na yeye kila alichokiandaa kutupa leo aje, barakallahu fihi, tufaidike vile vile, tuendelee na maprogramu inshallah. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Ndugu zangu, inafahamika ya kuwa dini ina sheria. Unaweza kuwa ndani ya dini lakini ukawa umeikosa sheria. Ukawa umeikosa sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, mimi nimekuweka kwenye sheria, hivyo nakuomba ufate. Waislamu, mitume wote walikuwa na dini ya Kiislamu, lakini sheria zikenda zinatofautiana za mitume. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Mtume Musa walikuwa na sharia tahusuhum, sheria zinawahusu. Hata wa Mtume Isa walikuwa na sheria zinawahusu. Na hivyo wafuasi wa Mtume Muhammadi wana sheria zinawahusu. Na hizi sheria ndio ile njia iliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo hutaweza kuzungumza kuwa wewe ni mmoja katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilhali uko mbali na njia alizozipitia Sayyid Waladi Adnan. Ndugu zangu, Mtume akisema hakuna khiari, utakaa kimya na ufuate. Tena huna lolote la kuongeza au fikra. Walikuja mtu wakati wa Badri akamwambia Mtume, in kana hadha huwa alwahyu, ikiwa haya ambayo unayafanya mbele yetu ni wahi, famdi haithuma amaraka Allah, fanya kile ambacho Mungu amekuamrisha. Lakini kama ni rai hii, naona kuwa sio rai nzuri. Mtume akamwambia hii ni rai.
Akamwambia tufanye hiyo ambayo unaiona. Lakini ingelikuwa ni amri ndani ya dini hakuna khiari. Na hapa ndipo tumekwama sisi kama sisi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuachia masabihu duja, ndo maswahaba. Ndugu zangu, na kuhakikisheni hakuna mtu anaweza kupata ufahari kabla yantasiba ila abihi, kabla hajajinasibisha kwa baba yake. Na ndio maana kila ukienda fasi, ukitaka kuchumbia, ukitaka kufanya kitu chako, vyote ambavyo wanavifanya, wanakuuliza man abuk, nani baba yako? Hivi mnajua kwa nini? Kwa sababu baba ndiyo asili. Baba kama hayupo, asili yako inakuwa haipo. Na hivyo maswahaba ndiyo asili, kama hawapo tutakosa asili. Waliotuunganisha kujua mafunzo ya Mtume na njia aliyoipitia ni hawa hawa maswahaba. Ukiwatoa panakuwa masaha, panakuwa umbali mkubwa baina yetu sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndiyo maana tunaozungumza sana na tulifeli kutokuwajua hawa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, kuna mtu hakuwa mtu mzuri, hakuwa mtu mzuri, alihukumu Uislamu kwa nguvu. Lakini mnajua kitu ambacho kilimtetea? Kitu kimoja tu. Alikuwa akitajwa swahaba anakaa kimya, anakaa kimya. Yupo jamaa mmoja anaitwa Yazid ibn Muawiya. Huyu jamaa aliwahukumu Waislamu kwa nguvu nguvu, na hukumu Mwenyezi Mungu anaileta duniani inapita katika njia tatu tu: al-istikhlaf, ashura, al-mughalaba. Ndo hukumu. Ukiona mtu anakuwa kiongozi anapita katika njia tatu: ima aachwe na kiongozi mwingine, mimi nakuachieni huyo, kama jinsi Abubakar alimwacha Umar, jamani nakuachieni Umar. Ashura, kama jinsi Abubakar alichaguliwa kwenye shura, shura inakaa chini, naona huyu ndio kiongozi. Hiyo ni njia ngapi ya pili? Almughalaba, nguvu nguvu, anakuja anatupiga sisi wote, ni lazima tukae kimya tu atuongoze, na hili lilipatikana. Kwa utawala unapatikana katika njia ngapi? Tatu. Na zote hizi zikishafika, akishafika hakuna khiari, ni kumtii, labda atuamrishe kufru na mambo mabaya maasi. Waislamu, Yazidi aliwapeleka Waislamu mwendo kasi, lakini alikuwa na jema limoja tu ambalo lilimfanya aonekane ni mtu tofauti na wengine fi zamani, katika wakati wake. Alikuwa maswahaba wakitajwa anakaa kimya, anawasikiliza na anatulia kweli kweli. Yupo sahaba mmoja anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Sidhani kuwa kuna Muislamu amjui, sidhani. Huyo ndiyo Mtume alifikia kwake wakati anakwenda Madina, hajapata nyumba bado. Abu Ayyub al-Ansari lamma dana ajaluhu, wakati yuko kule Al-Qistantiniya za kule Uturuki, karibu na Uturuki, anakwenda kupigana jihadi. Ndugu zangu, alihisi kuwa kifo kinamnyemelea.